Moja ya jukumu kubwa la serikali ni kuhakikisha kwamba inawapelekea huduma wananchi na inaendelea kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinawakabili wananchi. Na sisi katika wilaya ya Rorya, ikiwa kama kiongozi wa wilaya, tumejipanga kuwafikishia huduma wananchi pale ambapo walipo. Kwa hiyo sasa rasmi tunakwenda kuzindua programu ambayo tunaiita Popote Tunakufikia. Lengo la programu hii sasa ni kuhakikisha kwamba tunasogeza huduma jirani na wananchi walipo. Na kama tunavyofahamu, Wanarorya wengi au Watanzania wengi ni wale ambao wanaishi vijijini, wale ambao bado wako katika maisha duni na maisha ya umasikini. Kwa hiyo ni jukumu letu kama serikali kuhakikisha kwamba tunatengeneza mikakati ya makusudi ya kuwafikishia huduma vijijini, kuwafikishia huduma pale ambapo walipo. Kwa hiyo hii ni programu endelevu, ni programu ambayo itakuwa tunaifanya kila mwezi, tutakuwa tumetenga wiki moja ya kuwafikishia huduma wananchi. Kwa hiyo sasa hivi tunabadilisha kidogo mfumo, kwa ndani ya wiki moja, badala ya wananchi wafate huduma halmashauri na maeneo mengine, sasa hivi huduma zinawafikia wananchi kutoka vijijini huku walipo kwenda halmashauri kuna umbali mkubwa sana. Kwa mfano kama tulipokuwepo hapa Kinesi na vijiji vya Ruhu, Muundwe, kutoka huko mpaka kufika halmashauri ni kilomita zisizopungua 90. Kwa hiyo maana yake kwenda na kurudi ni kilomita 180. Gharama ni kubwa na wananchi bado wanaishi katika changamoto kubwa pia ya umasikini. Kwa hiyo serikali imeona kuna haja na hoja ya kuwafikishia wananchi huduma pale walipo, na ndiyo maana tumeanzisha hii program ya Popote Tunakufikia, na itakuwa ni program endelevu, ni programu ambayo tutakuwa tunaifanya kila mwezi. Lengo na makusudio na huduma mbalimbali zitakuwa zinakusanyika hapa katika kuwatatulia wananchi changamoto zao. Kwa hiyo wale ambao wana changamoto za uelewa wa kisheria, mahakama itakuwepo. Wenye migogoro ya ardhi tunawakaribisha, watasikilizwa na itatatuliwa hapa. Lakini wale wenye uhitaji na vitambulisho vya NIDA, basi huduma hiyo itapatikana katika eneo letu hili. Lakini wale wenye uhitaji wa vitambulisho vya kuzaliwa RITA watakuwepo hapa, na huduma nyingine hususan na huduma za afya watakuwepo kwa ajili ya uchangiaji wa damu, kupima magonjwa mbalimbali ya zote itakuwepo katika eneo hili. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu, napenda nitumie fursa hii kuwaita na kuwakaribisha wananchi wa Rorya, hususani wananchi wa tarafa hii ya Suba na kata zake hizi. Tukutane kuanzia kesho saa 3 asubuhi kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo zitakuwa zinapatikana hapa. Kwa hiyo wana Rorya wote tusikae majumbani, tukutane hapa kwa ajili ya kupata hizo huduma. Sisi Rorya tunasema wiki ya huduma kwa wananchi, popote tunakufikia.